Naitwa Steven Mwakibolwa, ni wakili wa kujitegemea, na kwenye shauri hili namba 16500 nilikuwa namwakilisha Chama cha Mawakili Tanganyika TLS. Mleta maombi kama mnavyojua alikuwa amekuja kuleta maombi ya kupata ruhusa ya kufile marejeo ama judicial review, pamoja na kuzuia uchaguzi katika nafasi ya urais. Tulipokuja mahakamani tulikuwa hatuna pingamizi na maombi yake ya kupata hiyo amri ama ruhusa ya kuomba marejeo hiyo, kwa sababu ni takwa la kikanuni kwamba huwa linatolewa upande mmoja. Kwa hivyo tulirudisha kwa mahakama iweze kuangalia pleading zake kama zimejiridhisha na kuweza kutoa oda kama zilivyokuwa zimeombwa. Baada ya kuja kwenye maamuzi madogo ama ruling, mahakama iliamua kwamba kwanza imetoa ruhusa kwamba mleta madai ama Bwana Mwabukusi aweze kufile maombi yake ya marejeo ama judicial review moja. Mbili, kuhusu kusimamisha uchaguzi wa nafasi ya urais, mahakama iliona hakuna sababu za msingi za kuweza kusimamisha kulingana na kwamba baada ya kupewa ruhusa hiyo mdai atakuwa na siku 14 ambazo kisheria zitakuwa anatakiwa kufile maombi yake ndani ya siku 14. Kwa hiyo kwa vile ana siku 14 na hizo siku 14 zinapitiliza siku ya uchaguzi, Mheshimiwa Jaji hakutaka kutoa maamuzi bila kuwa ameona pleading ambazo zinapelekea marejeo hayo. Kwa hiyo alikataa maombi ya kusimamisha uchaguzi ikiwa ni kampeni na prosesi zingine zote. Kwa hiyo mpaka sasa Bwana Mwabukusi amepewa ruhusa ya file marejeo. Akisha file atafuata taratibu za kawaida, then tutakutana mahakamani kama ambavyo sheria inataka.
Wangu wote walioingia kwenye quorum na ambao hawakuingia kwenye quorum, ambao wamekuja hapa, wote ni uthibitisho kwamba hili jambo sio la Mwabukusi, ni sanctity na integrity ya taasisi yetu. Hatuko hapa kwa self prestige, tuko hapa ku vindicate the rule of law, kuona kwamba taasisi yetu inakuwa mfano kwa kuzingatia na kufuata kanuni na sheria tulizojiwekea. Hata kama sheria ni mbaya, hatuna wajibu wa kuzifuata. Haiwezekani sheria ziwe mbaya afu tushindwe hata kuzifuata tena. Na tumeisikiliza mahakama maamuzi yake. Imesema ni busara kwa sababu bado nina wakati wa kuleta maombi yale ya msingi na nimeshapewa ruksa kwamba yale yanaweza yakasikilizwa wakati kesi ya msingi itakapokuwa mahakamani. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania na mawakili wenzangu, muda mchache au masaa machache yajayo kesi ya msingi itakuwa mahakamani, na nia yenu, nia yangu kama nilivyosema ni kupata haki yangu ya kushiriki uchaguzi wa mwaka huu. Nitashiriki uchaguzi wa mwaka huu kwa sababu ni haki yangu ya kisheria, na ndio maana nimekuja mahakamani. Sijaja mahakamani ili mahakama itafute kama sheria imevunjwa au haijavunjwa. Nimekuja mahakamani ili kuiomba mahakama ivindicate sheria, kwa sababu sheria iko wazi, inanipa fursa ya mimi kushiriki. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu magenge au ya watu wachache wachache kufikiri kwamba wanaweza wakamiliki utashi wa mawakili au kumiliki chombo chetu na kupandikiza watu wanaowataka. Wenye ruksa ya kunikataa mimi ni wapiga kura wa chama cha mawakili wa Tanganyika, sio mtu yoyote yule. Yoyote yule ajiandae, he hit me, I hit so hard. Kwa hiyo nitakabiliana nao bila kujali, bila kupepesa macho. Tumeshukuru mahakama imetupa uamuzi, tunaupokea na ufanyia kazi. Dakika chache zijazo nitakuwa nimesharudi tena mahakamani kukamilisha mchakato wangu. Niwahakikishie wanachama wa TLS wenye kupenda demokrasia katika chama chetu, nitashiriki uchaguzi huu kwa sababu ni haki yangu ya kisheria na ni haki ya kikatiba, na niwahakikishie Watanzania wanaofuatilia hili, tutashiriki uchaguzi kwa taratibu zetu za ndani na kwa taratibu zetu za nje. Mimi sihitaji kampeni, mawakili wana akili timamu. Wakili haongwi michele na elfu elfu ngapi hizi wala miogo, wala wakili hapewi picha. They know what they want. They can see. Mawakili ni wanafalsafa. Kwa hiyo mtu yoyote anayefikiri kwamba you can bribe wakili ni mtu anayejaribu kukonyeza gizani, atavimba macho tu, hakuna atakachokiona.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.